Yohana Mtakatifu sura ya 8 na mstari wa 24 kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Amen.
Maandiko yanasema mtakufa katika dhambi zenu, msiposadiki mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Ukishaona mzinzi ndani ya kanisa, ujue hayo ni matokeo ya dhambi. Ukishaona mchonganishi ndani ya familia, hayo ni matokeo ya dhambi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaona mtu mfitini mahali popote unapoishi au unapofanyia kazi, ujue kabisa hayo ni matokeo ya dhambi. Ukishaona wewe mwenyewe ndani ya namna ya moyo wako hauko sawasawa, umekuwa ni mtu wa visasi na malipizi, ujue hayo ni matokeo ya dhambi. Leo nataka utoe matokeo ya dhambi ili upate matokeo mema katika maisha yako. Haleluya! Lazima ukubali kuyatoa matokeo ya dhambi ili uweze kuleta matokeo mema katika maisha yako. Lakini uelewe kabisa dhambi kubwa ni kutokuliamini jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asaidie sana. Na pasipo kuliamini jina la Yesu aliye hai, matokeo yetu bado yatakuwa hayana nguvu mbele ya shetani. Haleluya! Kwa sababu nguvu za shetani zinapatikana katika dhambi. Mamlaka na uwezo wa shetani u katika giza. Haleluya! Bwana Yesu asaidie sana. Ngome kubwa ya shetani ni misingi ya giza. Haleluya! Lakini Yesu akasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya! Yeye ni nuru ya ulimwengu, na kama yeye ni nuru ya ulimwengu, lazima giza litoke ndani yetu. Haleluya! Litoke ndani yetu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo lazima ukubali kabisa kuachana na nguvu ya ibilisi shetani, kuingia katika nguvu ya Yesu Kristo. Kuna namna unahitajika kwa nguvu kubwa sana kutafuta jina la Yesu ambalo lina majibu, jina la Yesu ambalo lina matokeo, jina la Yesu ambalo linakupanga katika misingi ambayo hautatetereka. Jina la Yesu litakufanya umtegemee yeye, sio kutegemea wanadamu. Haleluya! Ongeze Bwana makofi ya nguvu. Lakini ukiwa na matokeo ya dhambi, wewe utakuwa ni mmoja wa watu ambao unawategemea wanadamu. Haleluya! Bwana Yesu asaidie sana. Lakini utambue kwamba mwanadamu unayemtegemea katika nyakati zako zote hana matokeo bora wakati wote mbele ya maisha yako. Haleluya! Ila yupo Yesu ambaye anatakiwa umwamini, kwa sababu every day yeye ndio matokeo bora katika maisha yako. Sema amina. Sema amina. Sema e Bwana Yesu, giza lolote la dhambi nalipinga juu ya maisha yangu, e Yesu nisaidie. Kwa hiyo tunaishi na matokeo ya dhambi, tunatembea na matokeo. Naomba nisomee, kuna kitu kinaitwa pepo la mauti. Pepo la mauti, pepo la mauti lipo kwenye dhambi. Nisomee kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 13 mpaka wa 15. Tusome.
Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 15 kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu,
Asiseme najaribiwa na Mungu,
maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Haleluya!
Kujaribu wewe ni maovu ya wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Kinachokufunga ni dhambi ya wanadamu. Haleluya. Matokeo ambayo sio chanya kwenye maisha yako, hayo ni maovu. Haleluya. Yanayotengenezwa na wanadamu wa ulimwengu huu. Maisha duni ni pepo la uovu. Haleluya. Maisha ya ufukara ni pepo la uovu. Haleluya. Maisha ya magonjwa ni pepo la uovu, na leo tunalitoa pepo la uovu kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asaidie sana. Hao wote wanaokujaribu kwenye maisha yako wanakujaribu na nguvu za uovu. Bwana Yesu asaidie sana. Yesu akakataa akasema, mimi simjaribu mtu. Bwana Yesu asaidie sana. Na wale wanaojaribiwa wanajaribiwa na maovu. Bwana Yesu asaidie sana. Na leo sisi tunakataa pepo la uovu ndani ya maisha yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Sema ee Bwana Yesu, pepo la uovu lililosukumwa juu ya maisha yangu kuniletea aibu na likataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Sema amina yenye kumgusa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Yeye hamjaribu mtu, ila tunajaribiwa na maovu. Haleluya. Anayekutengenezea fitina juu ya maisha yako, yule anakuletea jaribu la uovu, leo linazimwa kwa jina la Yesu aliye hai. Anayeleta chuki ndani ya familia, ndani ya ukoo na ndani ya kazi na ndani ya biashara, huyo anajaribu kuleta jaribu la uovu ndani ya maisha yako, leo linapeperuka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, kila jaribu la uovu lililotumwa juu yangu leo nalistopisha kwa jina la Yesu aliye hai.
Mstari wa 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganya. Sema ee Bwana Yesu, kila roho inidanganyayo, kila roho inishikayo, kila roho initumayo mahala pabaya, naikamata leo na kuitoa mbele yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea, endelea mtumishi wa Mungu.
Nitaendelea mstari wa 15.
Ndio
Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba
ile tamaa ikishachukua mimba huzaa dhambi,
huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
ile dhambi ikishakomaa huzaa mauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ikishakomaa ndani ya maisha yetu inazaa mauti. Umasikini ni dhambi, kukata tamaa ni dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile dhambi ikishakomaa yenyewe inazaa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni magonjwa. Haleluya. Dhambi ni magonjwa. Haleluya. Yakishakomaa sana huwa yanazaa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ee Bwana Yesu, mauti ya dhambi na yakataa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Msongo wa mawazo ukizidi sana ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msongo wa mawazo ukikirimia sana ndani ya fahamu zako ni dhambi. Ikishakomaa sana unachanganyikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Una paralyze. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote hayo ni pepo la mauti, leo tunalitoa kwa jina la Yesu aliye hai. Yoyote anayesababisha mawazo juu ya maisha yako, huyo anakutengenezea uovu ambao utakomaa na utaashiria mauti juu ya maisha yako. Haleluya. Sema ee Bwana Yesu, yeyote anayetangulizia kifo cha mapema nakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Neighbor, mwambie roho ya mauti leo inatoka kwa jina la Yesu. Dhambi ikikomaa sana huwa inatengeneza majeneza. Haleluya.
Leo kuna watu wamekutengenezea mauti, leo tunaipasua hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna dhambi imewekwa ndani yako imekomaa. Kuna watu wameandaa kukushika, kushika biashara yako, kushika familia yako, kushika nyota yako. Wewe hilo jeneza waliloliandaa kukushika, leo ni mwisho. Biashara zitafufuka, kazi zitafufuka, mwili utafufuka, nyumba itakuwa salama. Naongea na watu hapa, sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Punga mikono yako majira haya. Yoyote anayefurahia wakati unaopitia sasa, mwache furahi, utaeleweka. Haleluya! Bwana Yesu asaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, leo nitakase. Haleluya! Hili pepo la mauti ni baya sana, halina huruma na mtu yoyote. Dhambi ikikomaa sana huwa inaleta mauti. Bwana Yesu asaidie sana. Hiyo mauti ndio magonjwa sugu. Ukiwa na hili pepo la mauti linakuandama, lakini halikupeleki hospitali. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini halikupeleki mahali ambapo, hebu inua mikono yako, inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, kuna mahali nilipelekwa, kuna mahali niliwekwa, sasa hivi ninatoka huko kwa jina la Yesu. Inua hivyo hivyo, inua hivyo hivyo mikono yako, sema, e Bwana Yesu, kuna mahali nilipelekwa, sasa hivi ninatoka huko, Yesu nisaidie. Wakati nasema hapa alikupeleki mahali popote, nikasikia sauti ikijisemea, mbona nimemweka mahali, mbona nimemhifadhi mahali, tayari kabisa kumaliza maisha yake. Wakati ninapotamka majira haya, wewe uliyepelekwa mahali, huyo anayesema kwamba amekupeleka mahali, amekuweka mahali, inamshurutisha kwa damu ya Yesu masaa haya na dakika hizi, popote alipokupeleka, popote alipokuweka, popote alipotamka akasema nimempeleka mahali, sasa hivi ninaamuru akuache. Ndio nimetamka hivyo na iwe hivyo sasa hivi kwa jina la Yesu aliye hai. Sina muda wa kuongea na wewe, sina muda wa kuzungumza na wewe, na sina muda wa kukufuata mahali ulipo, ila nguvu ya Mungu iseme na wewe. Peleka mahali sasa hivi, mrudishe, mrudishe kabisa hapo mahali ulipomweka, mrudishe aweze kuonekana, mrudishe aweze kufanikiwa, mrudishe aweze kuona maendeleo, mrudishe aweze kuona mwanga, mrudishe aweze kufanya biashara zake, mrudishe. Unayesema nimempeleka mahali, haya sasa hivi mrudishe haraka hapa kwa jina la Yesu, mrudishe, msalimishe kwenye madhabahu hii hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Ongeze Bwana. Huwezi kupiga makofi, chapa makofi kwa Yesu aliye hai. Geukie neiba, mwambie kitaeleweka na nitaeleweka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kitaeleweka na nitaeleweka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Nalo linakuandama, lakini alikupeleka hospitalini, lakini linatembea na wewe. Bwana Yesu asaidie sana. Leo kama kuna pepo la mauti linatembea na wewe, leo litaachia maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Leo litatoka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo la mauti ni dhambi iliyoko ndani yako, muda wote linakuwa Tayari kukuangamiza, tayari kukufanya linavyotaka. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Ndio linatembea na wewe pepo la mauti linakuwa ndani yako. Hiyo hospitali haikupeleki, mawazo tu yanajaa ndani yako. Na ndio maana unasikia umegongwa na gari, umejinyonga, lakini waliolazwa hospitalini wapo. Bwana Yesu asaidie sana, kwa sababu unaandaliwa na pepo la mauti. Waliolazwa hospitalini wapo. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini umekufa ghafla, umegongwa na gari ghafla, umejinyonga. Bwana Yesu asaidie sana. Sema Bwana Yesu, roho ya kujinyonga leo naikataa hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu nisaidie. Ndio. Na wapo hapa watu ambao walikuwa na roho za kujinyonga kabisa. Wapo hapa, wapo hapa, wapo ndio, kwa sababu wameandamwa na hii pepo, wakaachwa, wakasema ni wapi tutaelekea? Sikiliza, hiyo roho hapo ilipo haina mamlaka kwa Yesu aliye hai, na unakuwa huru kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Unagongwa na gari ghafla kwa sababu ya pepo la mauti linalokuandama. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Unajinyonga ghafla kwa sababu ya pepo la mauti linalokuandama. Unapata na msongo wa mawazo, unafia usingizini kwa sababu ya roho ya mauti inayokuandama. Lakini walioko hospitali miaka 3 bado wapo. Bwana Yesu asaidie sana. Waliolazwa hospitali bado wapo, wanaumwa wapo, lakini wewe na wengine wanakufa ghafla kwa sababu ya roho ya mauti. Sema Bwana Yesu, leo nitunze kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiona una kifo cha ghafla, ukiona una roho ya kujinyonga, ujue hiyo ni pepo la mauti. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Ukiona una mawazo ya kukata tamaa, ujue hiyo ni pepo la mauti. Bwana Yesu asaidie sana. Ukiona una wazo la kushindwa, ujue hiyo ni roho ya mauti. Haleluya. Sema leo dhambi iliyokomaa ikaniandalia majeneza na yapasua kwa jina la Yesu aliye hai. Pasuka. Naongea na watu hapa. Geukia neighbor mwambie sema amina yenye kueleweka. Ninaongea na watu hapa. Sema amina yenye kueleweka. Leo waliopanga kuleta mauti ndani ya maisha yako imefeli kwa jina la Yesu aliye hai. Waliopanga kuleta mauti ndani yako imefeli kwa jina la Yesu aliye hai. Leo tunapokonya shetani mali zetu. Haleluya. Hiyo amina yako imeishia makaburini. Nataka amina inayoishia mbinguni. Sema amina. Sema amina. Sema leo roho yoyote iliyokaa juu ya maisha yangu kwa ajili ya maangamizo haina mamlaka leo. Yesu nisaidie. Leo kitaeleweka hapa. Geukia neighbor mwambie leo kitaeleweka. Hata juu ya mti utapanda kama Zakayo, mpaka kitaeleweka hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asaidie sana. Leo Yesu atakupandisha na atakayekushusha ni Yesu. Na wale waliokupandisha leo wataondolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Na wale waliokushusha leo watanyamazishwa kimya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo, leo mauti haijasemwa juu ya maisha yangu, juu ya maendeleo yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu atuongoze sana. Mwenyezi Mungu hawezi kumjaribu mtu. Siku ukiitoa hii dhambi ya mauti utabarikiwa. Siku ukiangamiza hii dhambi ya mauti utaokoka. Siku ukiondoa hii mauti ambayo inakuandama usiku na mchana, utamwona Bwana katika maisha yako. Haleluya. Sema amina.
Amina, sema amina kidogo, sema amina kubwa. Ongeze Bwana makofi Yesu kwa nguvu. Haleluya. Nisome kitabu cha Marko ile sura ya 9 na mstari ule wa 17.
Marko Mtakatifu sura 9 na mstari wa 17, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu.
Akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu ana pepo bubu.
Amen.
Hakuna mwanadamu aliye na afya. Hata ukiwa na ukuta mkubwa nyumbani kwako, maaskari wengi, haisaidii kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepo la mauti likija, haliogopi askari, haliogopi ulinzi wa namna yote ule. Likiamua kuja linakuja. Ukiwa na Yesu halitashuka ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akikaa ndani yako, Yesu akitawala ndani yako, Yesu akiishi ndani yako, pepo la mauti likija linasupishwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiwa na Yesu, ukitawala na Yesu, ukitembea na Yesu, pepo la mauti halikusogelei. Kwa sababu Yesu ni mfariji, Yesu ni mponyaji, Yesu ni jemedari wa vita, Yesu ni ngao yetu. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na Yesu, pepo la mauti likija linateleza. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Nisome kitabu cha Luka sura ya 4 mstari ule wa 8.
Nitasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wake wa 8, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Unapokuja kwa Yesu, Yesu atakuacha huru kabisa utakapoamua kusimama kwa miguu yako vizuri. Haleluya. Yesu atakubariki sana utakapoamua kutembea na Yesu katika miguu yako iliyokuwa imara kuelekea kwake. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu ninaomba mahali ulipo, ninaomba usimame kidogo. Ninaomba usimame. Alafu ninaomba uinue mikono yako juu. Ni majira ambayo ninataka uende ukaombe sana kutakasa majira haya, pepo la mauti ya dhambi iweze kutoka katika maisha yako. Inua mikono yako, fumba macho yako. Kuna wakati kinakuzuia, ni kipi kinakutawala juu ya maisha yako? Ni kipi kinasababisha uovu? Naomba ufumbe macho yako. Bwana atengeneze jambo jipya ndani yako masaa. Achilia moyo wako, ruhusu utukufu wa Mungu ukutengeneze kwa ukuu na kukufanya mwepesi kwa namna ya pekee kabisa kwenye moyo wako siku ya leo, uweze kukirimiwa jambo la tofauti kwenye maisha yako. Mungu wetu ni Mungu wa baraka sana, ni Mungu mwenye ushindi, ni Mungu mwenye matokeo. Ni wapi umekwama? Ni wapi umezuilika? Ni wapi huoni matokeo? Inua mikono yako, fumba macho yako. Bwana Yesu, kila roho ya mauti inayoshuka juu ya maisha yangu haina uwezo wote leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa mauti zote zinazoandaliwa juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu ni sema, ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, ninaomba wingi wa rehema zako zitawale juu yangu, unihurumie siku ya leo, hurumia familia yangu, hurumia wazazi wangu, hurumia ndugu zangu, hurumia watoto wangu. Ee Yesu, ni rehemu kuanzia masaa haya, kila roho yoyote inayonisababishia vita, inayonisababishia mapambano juu ya maisha yangu, Ee Yesu mtakatifu, ruhusu sasa nguvu yako ya Roho Mtakatifu iondoe kila roho ya mauti ya dhambi inayotawala ndani yangu. Ee Yesu wa Nazareti, shuka ndani yangu majira haya, tawala ndani yangu.
Sema na mimi masaa haya, zungumza na maisha yangu majira haya, zungumza na maisha yangu masaa haya. Hey, Yesu mtakatifu, unirehemu majira haya, nguvu yako ya rehema itembee ndani yangu, nguvu yako ya rehema ishike kasi ndani yangu. Mimi ni mtenda dhambi, nimekuwa mtumwa wa dhambi. Leo ni rehemu Baba, leo nioshe Jehova, leo nisafishe masaa haya kwa damu yako takatifu. Yesu utakaso, takasa maisha yangu, takasa mawazo yangu, takasa nafsi yangu, takasa moyo wangu, takasa Yesu wa Nazareti. Niko mbele zako, nioshe kwa hisapo, nioshe ndani ya moyo wangu, nioshe ndani ya fahamu zangu, nioshe ndani ya mwili wangu. Yesu wa rehema, ondoleo lako la dhambi lishuke sasa, liondoe kila dhambi yoyote iliyoshika kwenye maisha yangu, iliyozuia maisha yangu, iliyopinga maisha yangu. Yesu wa Nazareti, shuka Baba, tembea majira haya ndani yangu, takasa moyo wangu, takasa mawazo yangu, takasa nafsi yangu, takasa mwili wangu, takasa matendo yangu. Rehema yako itawale kwenye nyumba yangu, rehema yako ihurumie kwenye familia yangu. Samehe baba yangu, samehe mama yangu, samehe dada yangu, samehe watoto wangu, samehe familia yangu, samehe baba, samehe wote walionikosea, samehe alfajiri ya leo, roho ya mauti ndani ya familia, samehe baba, samehe majira haya, samehe watoto wangu, samehe familia yangu, samehe kazi yangu, samehe nyumba yangu. Jioni ya leo, alfajiri ya leo, mchana wa leo, nguvu yako ya rehema itembee majira haya, imiminike masaa haya. Yesu wa Nazareti, samehe leo, nihurumie leo. Yesu wa Nazareti, nisamehe leo, nihurumie leo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Samehe, endelea kusema majira haya. Ita Yesu wa msamaha ndani ya familia yako, ita Yesu wa msamaha ndani ya nyumba yako, ita Yesu wa msamaha sasa majira haya. Asante Jehova, asante Yesu, asante Baba. Paza sauti yako masaa haya, ita Yesu wa msamaha leo akuoshe, leo akusafishe, leo atembee na wewe masaa haya, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Jehova. Ita, takasa moyo wako, takasa masaa haya, takasa, takasa majira yako, takasa moyo wako, takasa, takasa kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Jehova, asante Jehova. Leo Yesu yuko na wewe hapa, leo Yesu anatembea na wewe hapa, leo Yesu anasema na wewe hapa. Oh, nataka nisikie sauti hapa zikiendelea kububujika, zikiendelea kuruhusu nguvu ya Mungu itembee juu yao masaa haya. Endelea, endelea, pokea upako huo kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea, pokea sasa, inua mikono yako juu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Tengeneza na Yesu alfajiri ya leo, tengeneza, tengeneza, pokea upako kabisa majira haya. Asante Jehova, fungua moyo wako. Ni siku ya pekee kabisa ya kunyeshewa mvua ya baraka ndani yako. Takasa, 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 patana na Baba, patana na Yesu, patana naye masaa haya. Yeye ni jemedari wa vita, yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni mfalme wa ajabu. Ita Yesu utakaso, na nene Ipo mamlaka kwenye damu ya Yesu, ipo ushindi kwenye damu ya Yesu. Asante